Jahazi TV.
Na mtazamaji wa Jahazi TV, PBZ Premier League bado inaendelea kutimua vumbi hapa visiwani Zanzibar katika viwanja vya Mao Zedong, ambapo leo tutawakutanisha timu ya Kipanga pamoja na Mlandege. Tukawasikilize makocha kuhusiana na mchezo huu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama ambao hauna injury. Na pili nashukuru na wapinzani kwa mchezo mzuri wa kiungwana. Mechi ilikuwa ngumu, lakini all in all tumepata pointi tatu. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru vijana, wamejituma na kujitolea, lakini yote hii ni imetokea kwenye kiwanja cha mazoezi, basi tumeleta kwenye mechi, mwisho wa siku tumepata matokeo. Ni mpango kazi, kwa sababu huo ni mpango kazi kutoka kwenye mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile timu nayo ina strategy zake. Objective kubwa ya timu maana yake ni kuwa bingwa kama wanavyosema, au kumaliza katika nafasi nne za juu. So huwezi kuwa bingwa bila kuzifunga timu kubwa kama Mlandege ambao ni mabingwa wetu watetezi. Ndio maana tukasema tunawaheshimu, wana benchi nzuri la ufundi, lakini leo tumepata alama tatu dhidi yao. Of course jambo la kwanza ni kumaintain wachezaji ambao waliopo, lakini nafikiri tutakaa na benchi la ufundi ili kuweza kujadiliana ili kuona pale ambapo pana mapungufu ambapo panahitaji kuongeza nguvu, basi tufanye hilo jambo.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba tukimbie tukose kuongea na vyombo vya habari, hiyo haiwezekani. Mpira ni tatizo, ni mpira ni unadunda kwa timu zote mbili. Sema la ukweli, kama mimi ni mwalimu katika position yake mbaya sana, kwa sababu tumecheza mpira, ni mbovu mno kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza tulikuwa tunataka mechi, lakini kipindi cha pili tunashangaa kwa sababu walimu tumeingia kwenye vyumba wakati wa mapumziko, tumeingia tukafahamisha uzuri kwamba tufanye moja mbili tatu. Tunashangaa kwamba kipindi cha pili imekuwa tofauti na tulivyoeleza, lakini all the way ni mpira, dakika 90 umeisha na tumekubali matokeo, tumefungwa. Tunawapongeza timu ya Kipanga.
Safari ndefu kwa sababu ligi ni marathon. Huu ni mchezo wa 15. Kuna michezo 15 mingine ambayo ina alama 45. Ukiangalia na alama ambazo tuko nazo bado tuna nafasi ya kuweza kukwea kileleni, lakini kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kawaida kwenye football, tumeyapokea na yametupa funzo kuelekea kwenye mechi nyingine. I think tunakwenda kwenye break kupisha Mapinduzi Cup, na sisi miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tunachukua funzo hili kwa ajili ya michuano hiyo na tutakwenda kuwakilisha Zanzibar, lakini tutakwenda kushindana kama kawaida yetu.
Na mtazamaji wa Jahazi TV, kama tulivyoona mambo ni moto, mambo ni fire kutoka hapa katika viwanja vya Mao Zedong hapa visiwani Zanzibar, ambapo Kipanga wamecheza leo pamoja na Mlandege na kutoka mabao 1-3, na leo Mlandege kuwekwa pembeni, yani kushindwa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mao Zedong hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Abdul Hamid Isa wa Jahazi TV.
Jahazi TV.